Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tumeisoma na tukajaribu kuielezea, ambao yafungamana na mwezi wa Ramadhan, hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, qala Allahu ta'ala, kullu amali ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Hadithi kama hii ni ikaendelea, akasema Mtume, wasiyamu junna, na hii funga junnatun, ni kinga, inamkinga mwanadamu na maasia, inamweka mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kinga ile ya kupigana kwenye vita ile zamani, inapokuja ala ya kutaka kumaliza, ukiweka inakukinga na ile hatari. Hali kadhalika funga nao pia ni kinga kubwa sana, inakukinga na maasia na inakukinga na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio thamara, ndio matunda ya kufunga, kwa sababu matunda ya kufunga ni attaqwa, ni ucha Mungu. Na ucha Mungu ukiwa katika moyo wako, basi hakuna cha hatari chochote kitaweza kukusibu, kwa sababu una junna, una kinga wewe. Katika aya ya funga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani aya yenye kufungamana na saumu, asema Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ili mupate kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa ikipatikaniwa, basi yaqi sahibu, inamlinda, inamkinga ule mwenye kufunga kuingia katika moto. Kwa hivyo wasiyamu junna, na funga ni kinga. Wa idha kana saumu ahadikum, na itakapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu, funga yoyote iwayo, ikiwa ni funga ya sunna, ikiwa ni funga ya faradhi, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke, tukafundishwa adabu, fala yarfuth wala yaskhab. Hiyo funga ina adabu zake, si mujarrad wa kujifungia hivi hivi tu kwamba wewe huli hunywi basi, mbaradhuli mkubwa ni wewe, mtukanaji mkubwa ni wewe, maneno humalizi, kwa hujachunga adabu asiyam, adabu za funga. Hadithi yatufundisha fala yarfuth wala yaskhab. Fala yarfuth, agure maneno machafu, asizungumuze maneno machafu, fahishul kalam. Wala yaskhab, wala asipige mayowe, asipige mayowe kwa mambo ambayo kwamba hayana maana. Lazima uwe na adab, uheshimu funga yako. Fala yarfuth wala yaskhab. Wa insabahu ahadun, Mtume sallallahu alaihi wasallama asema wa insabahu ahadun, na endapo atamtukana yeye yoyote, sabahu ay shatamahu au qatalahu, au yoyote akitaka kupigana na yeye, basi falyaqul inni mru'un saimun, aseme kwamba mimi nimefunga, mimi ni mwenye kufunga. Katika riwaya nyingine aseme mara mbili, inni mru'un saimun, inni mru'un saimun, mimi ni mwenye kufunga, mimi ni mwenye kufunga. Kwa hivyo funga yangu mimi sitaki kuikosea heshima, sitaki kukutukana, Sitaki kupigana na wewe, sitaki kuingia katika machafu. Lazima ni uhifadhi ulimi wangu, ni uhifadhi na moyo wangu. Akatufundisha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa na adabu, adabu za kufunga. Yeye asifanye ubaradhuli, asitoe maneno machafu, na mtu yoyote zamani anapokuja kumtukana au kutaka kupigana na yeye, jawabu lake amwambie kwamba inni saimun. Kisha baada ya hapo hadithi ikaendelea, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Hii ni qasam, ni kiapo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maneno kama haya Mtume alikuwa akisema ni kwamba ataka kutilia nguvu lile jambo ambalo kwamba linakuja, ataka kulithubutisha lile jambo ambalo kwamba litakaokuja. Mtume akaapa akasema, walladhi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsu Muhammadin, nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, biyadihi, iko mkononi mwake, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na apa kwa yule ambaye kwamba roho yangu ni kwa takdiri yake, roho yangu iko katika tasarufati zake, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil misk, kule kutoa harufu mbaya kinywa cha mwenye kufunga, ile harufu mbaya atyabu inda Allah, ni yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Rejea katika hadithi ya kwanza ambayo tumeizungumzia, tumesherehesha, utaweza kufahamu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walisaimi farhatani yafrahuhuma, ay yafrahu bihima, yule mwenye kufunga ana furaha mbili. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Yafrahuhuma, afurahi kwa hizo furaha mbili. Furaha ya kwanza atafurahikia hapa duniani, na furaha ya pili kesho akhira. Ni wakati gani furaha kama hizo? Asema idha aftara fariha bifitrihi, yani wakati anapofungua asharehekea kwa kutimiza kule kufunga kwake, kwamba ametimiza funga yake sahihi, afungua asharehekea. Vipi asherehekea? Naam, kwanza Mwenyezi Mungu amemjaalia amefunga mpaka amemaliza. Thaniyan, amejaribu kuichunga funga yake na mubtilat au na mufsidat as-sawm, amejaribu kuchunga adabu za funga ha? Namna hiyo. Sasa afurahi, idha aftara fariha bifitri. Hii ni furaha ya hapa hapa duniani. Au afurahi kwamba sasa sharia yanipa ruhusa kula mimi na kunywa baada ya kuwa nina njaa. Au afurahi kwamba kwa kile ambacho kwamba aitakidi kwamba nimepata thawabu kwa sababu nimefunga kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba natakaniwa nifunge mpaka wakati huu sahihi nimefungua, kwa hivyo nimepata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atakuwa anafurahi. Furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu, na pindi atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, atafurahi kwa ile funga yake. Vipi atafurahi? Naam, atafurahi kwamba amepata thawabu, atafurahi amepata manzila makubwa, atafurahi kwa kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an-nadharu ila wajhi rabbi, kuangalia uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna atakavyo yeye, namna hiyo kupata mazuri. Na ikiwa kuna matatizo yoyote funga yake itakuja itamshufaia, basi atakuwa ni mwenye kufuraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam idha aftara fariha bifitrihi, zile furaha mbili ni zamani anapofungua Anafurahi na zamani atakapokwenda kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataweza kuifurahia ile funga yake, kwa sababu atakwenda ona zile athawab, thawabu kubwa sana, ataya, rahmat, barakat na mengineo ambayo kwamba yalikuwa yaambatana na funga yake. Basi atakuwa mtu kama yule ni mwenye furaha kubwa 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 sana. Hadithi ya saba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema, na hadithi kama hii ni pia imepokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, na ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Asema Sayyidina Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi au ma taqaddama dhanbuhu. Man sama ramadhana imanan wahtisaban ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi au ma taqaddama dhanbuhu. Yoyote ambaye kwamba atafunga mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sharti imanan, yani ataifunga funga ya Ramadhani imanan, hali ya kuwa ni mwenye kuwa na iman, ni mwenye kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhia hii funga, ni mwenye kusadikisha funga kama hini. Wahtisaban, sharti ya pili, ihtisaban, na ile hali ya kutaka thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ghair, si kitu kingine. Ukifunga kwa mambo mawili haya, imanan, hali ya kuwa ni una imani kwamba Mwenyezi Mungu amekufaradhia funga ile, ni mwenye kusadikisha kwamba funga kama ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipatia thawabu, ni mwenye kusadikisha waadi wa Mwenyezi Mungu. Wahtisaban, ni mwenye kutarajia thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatarajii kitu kinginecho. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban. Sharti mbili ni muhimu sana hizi katika funga zetu, kwamba aifunge ile funga kwa tasdiq, kusadikisha na kuwa na raghba ya kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na iman, kuamini kwamba hii faradhi Mungu amenifaradhia mimi. Asiwe ni mwenye kuchukia kwamba Ramadhani ishaingia tena, haya basi hatuna budi tutafunga. Ha? Asiwe ni mwenye kuifanya uzito ile funga yake, wala asiseme kwamba siku 30 mzima, siku 29 mzima. Asiseme hivyo, kwa sababu akiwa hali namna hiyo, basi natija ya funga hataweza kuipata. Kwa hivyo sharti ya imanan na ihtisaban kwa mwenye kufunga ni lazima atimize sharti kama hizi, ndio natija ataweza kuipata ya kusamehewa madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, basi ghafara Allahu lahu au ghufira lahu, husamehewa yeye madhambi yake, lakini sharti iwe funga bihadha alwasf, kwa sifa kama hini, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale yaliyotangulia kutokamana na madhambi yake. Na katika hadithi ya Qutaiba kuna wama taakhara pia, ma taqaddama min dhanbihi. Natija ya funga kama hii ni mtu akifunga kwa imanan na ihtisaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Taban ni madhambi ambayo kwamba ni yale madogo madogo, khalal ndogo ndogo, taksirat za kiubinadamu. Amma alkabair, ama madhambi makubwa fala, huwezi kusamehewa kama tulivyoelezea. Kwa hivyo msamaha kama hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumpa mwenye kufunga zamani atakapokuwa au itakapokuwa funga yake ni imanan, hali ya kuwa ni mwenye kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amenifaradhia, wahtisaban, na ila hali ya kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamara na natija, ghafara Allahu lahu au ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhanbi, yaliyotangulia kutokamana na madhambi yake, madhambi ambayo kwamba ni madogo madogo, sio madhambi makubwa. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان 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 كريم.